Akamponya kupitia imani ya wale. Na wewe kupitia imani ambayo ipo kwenye madhabahu utapona tu. Kuna vitu utavipata kupitia imani, hata kama uamini litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhihirisho makubwa tu hapa yatatokea na vitu vya ajabu sana. Amen. Sasa nikualike kwenye neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema hivi: inuka kupitia maarifa. Inuka kupitia maarifa. Inuka kupitia maarifa. Kichwa cha somo: inuka kupitia maarifa. Inuka kupitia maarifa. Maarifa ni muhimu sana kwa kila jambo lolote ambalo tunakuwa tunalifanya. Ndugu mpendwa katika Kristo, hata katika ulimwengu huu wa dunia hii, ni katika maarifa ndipo unapoweza kusogea kwenye vyeo vya juu zaidi. Ni katika maarifa ndipo unaweza kusogea kwenye vyeo vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Amen.
Wangapi hapa tunasubiri cheo cha umeneja hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tunasubiri cheo cha nini? Hakikisha una maarifa. Kama huna maarifa haiwezekani. Hata katika ulimwengu huu ni katika maarifa ndio unaweza kushika nafasi na wadhifa mkubwa. Ila ukiwa na maarifa madogo utaendelea kuwa mdogo katika utawala, kutawaliwa na kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ndio unasema inuka kupitia maarifa, inuka kupitia maarifa. Dunia hii ili ushike cheo kikubwa unahitaji uwe na maarifa makubwa, sio madogo. Tunaweza tukaanza kushangaa sasa hivi, unaweza kusema nataka nichukue fomu nigombee urais. Ukifika huko wataanza kukukagua, lete vyeti tuone taaluma yako ni nini, umesomea nini, una vitu gani. Wakiona hukidhi vigezo wanakubwaga chini. Utaongozaje watu huna taaluma yoyote, maarifa yoyote? Sasa, kwenye maarifa ana uongozi wa kuongoza watu? Hamna. Amesomea nini? Hamna. Nini? Hamna. Nasema hata tuongoza. Haya, wanaanza kukuhoji. Utatufanyia nini endapo tukiuchagua? Nasema, nitahakikisha kila mmoja mmoja nakuwa na karanga nyumbani mwake. Nitahakikisha kila mmoja sasa huyu hatatuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye maarifa ya kuona mbali ndiye anayechukuliwa. Kwa mtu asiyekuwa na maarifa hawezi kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali kadhalika katika ulimwengu wa roho unahitaji kuwa na maarifa makubwa, maarifa mengi, ndipo utakapovuka na kushinda vigingi katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na maarifa kidogo haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana hata kama mtu ana upako anahitaji kuwa na maarifa. Maana upako bila kuwa na maarifa utautumia vibaya. Ndio maana kuna watu wengine akiwa naomba anasema acha kuomba, acha kuomba, acha kuomba jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nimewakatisha wengi, nasema acha kuomba jambo hilo. Niwe kumkatisha Alex. Nikasema acha kuomba jambo hilo, acha kuomba, acha kuomba. Sasa omba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambia acha kuombea hivi. Sasa hilo unaloliomba badala yake ombea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna maarifa katika jambo unaloliombea. Katibu Kadoda aliwahi sema, akasema ni vizuri hata jambo unaloliombea hebu shirikisha hata mtumishi. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuomba bila maarifa. Ukashangaa umeshinda njaa bure. Jambo hilo usilipate. Bwana Yesu asifiwe. Shirikisha mtumishi, usikomae tu peke yako ukajifanya kwamba unaelewa kila kitu. Sawa? Kuna maarifa ndani ya hayo mambo. Kuna maarifa kila kitu. Unaweza kujikuta unajichosha bure, unataabika bure. Kumbe ungeomba hivi ukaelekezwa kwamba kwa jambo hilo omba hivi. Na kubali kuelekezwa, kubali kuelekezwa. Usikubali kuendeshwa vile unavyotaka kuenda vile unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hauna maarifa zaidi juu ya mambo haya. Wewe unajua tu kuomba tu, unajua kufunga tu, unajua Bwana nifunge siku 7 kavu. Za nini? Bwana Yesu asifiwe. Za nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Unafunga siku 7 kavu, kumbe jambo hilo lilikuwa ni maarifa tu kwamba naweza nikafanya hivi afu nikapata matokeo. Lakini wewe unafunga siku ngapi? Kuna bwana mmoja aliwahi kuwa ni mpiga kinanda kanisa moja hivi. Sasa wakauziana, yule bwana kahama kahamia kanisa lingine. Sasa wale waliobaki kanisa hili wale wanakwaya wakaungana sasa tuombe siku 3 kavu kwa ajili ya bwana huyu. Mungu amtandika huko au arudi. Siku ya kwanza kaingia kuomba. Baba omba, omba, omba. Siku ya kwanza ikaisha masaa 24, ikaingia siku ya pili omba masaa mangapi? 48. Siku ya tatu kimya, Mungu hajibu chochote, amenyamaza kimya tu. Siku ya tatu wakati ndio anaenda kutoboa usiku ule, ndio Mungu anawaambia, anasema amewakimbia ninyi ila mimi tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia kuomba bila nini? Maarifa. Maarifa. Mtu hajaacha wokovu, amewahama tu. Yawezekana kwa sababu ya tabia tu ndio amewahama, wanaingia kufunga. Wakasha wakaona, sange tu tungetuambia mapema kabisa wakati ndio tunaanza. Alitaka kwanza mnyooke kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imeuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kuona maarifa katika maisha yetu. Maisha ya mwilini yanahitaji uwe na maarifa, maisha ya rohoni yanahitaji uwe na maarifa. Ukienenda hivi hivi utaishangaa unajigonga gonga gizani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale wasomi huwatawala wale wasio wasomi. Wasomi huwatawala wasio nini? Ndio hata mataifa mengi wanalia kwa sababu watu ambao wamesoma badala ya kuja kula nini ndio wanasomea wizi kabisa. Watu wanasema yani hao ndio wanasomea wizi kuja kuliibia taifa. Kwa walio wasomi huwatawala wasiosoma. Kwa sababu nini? Wana maarifa, ujanja ujanja mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema elimu, ndio maana wanazungumza, wanasema yani wameandika kila sehemu, kienda mahali hasa hasa mashule wameandika kila sehemu, wanasema moto wake wanaandika pale, si ndivyo? Elimu ni nini? Elimu ni ufunguo wa nini? Maarifa. Hapo ndo wanazungumza. Maarifa mengine ni ufunguo wa nini? Hebu taja vibao ambavyo mmewahi kuvisoma. Elimu ni nini? Elimu ni daraja ya jambo lingine. Elimu haina nini? Jambo lingine. Elimu shina ya nini? Jambo lingine. Elimu ni ukombozi. Jambo lingine. Elimu ni kazi. Jambo lingine. Vipo vingi. Wapo nasoma vibao vile vina maana sana vile. Vibao vya shule vina maana vikielezea maarifa. Maarifa ni ukombozi. Ukishapata maarifa juu ya jambo fulani, umepata ukombozi katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na maarifa hilo jambo, utaendelea kukandamizwa mahali hapo. Mahali hapo utaendelea kukaliwa katika hilo jambo. Litakusumbua hilo jambo kwa sababu huna maarifa ya kutokea hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So unaona sasa hivi hatujatumia umeme, hatuna maarifa. Si ndivyo? Hatuna nini? Tungekuwa na maarifa, ni kuchokonoa tu. Unakuja. Lakini hatuna maarifa hayo, inabidi tusubiri wenye maarifa naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akivamiwa na pepo akiwa na kundi kule, wanachanganyikiwa mpaka aje mwenye maarifa juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Aje mwenye maarifa juu ya pepo, juu ya nguvu za giza, wanamsubiri huyo. Wasiokuwa na maarifa neno jambo wanakaa. Pepo linaweka sasa kanileteni maji ya Makambako, wanakodi pikipiki. Wow! Wanaenda wanarudi nilisema msilete maji haya. Nilitaka mkachukue maji yanayotoka kwenye lile bwawa TANESCO kule kwa chini. Sasa nyewe mmechota hivi, wanaweka tena mafuta, krrrr, wanaenda. Hawana maarifa, wanatumikishwa na pepo kwa sababu hawana maarifa nalo. Niliwahi naikaa nyumba moja hivi na jamaa moja hivi. Sasa yule bwana akavamiwa na mapepo yale. Mapepo yale. Sio yale mapepo yalikuwa na mhitaji aje kuwa mganga. Sasa yule bwana alikuwa anasumbua, yani aliamka saa 7 usiku. Na mapepo ya namna hiyo mara nyingi wanaamka usiku wa manane. Au watu wanaenda kulalalala kama saa 4 hivi ndio hiyo. Anaanza kuvimba. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa haya mapepo yalikuwa yanasumbua, akaja yule mwenye nyumba yakasema tunahitaji sijui unga wa nini. Akaanza kwenda kuamsha watu, bwana fulani amevamiwa, anahitaji unga. Leo kaenda akachukua unga. Alipofika sasa, nataka mkachukue unga kule mbali usiku. Saa nzima ndio anaenda kufika, mapepo yanaagiza tu. Kwa nini? Hana maarifa na mapepo yanamtuma na anavyotaka. Na wewe mlokole unaweza kutumwa na pepo kalitii. Bwana Yesu asifiwe. Pepo likasema, hebu kanileteni kwanza wali hapa kwanza nini? Alafu mkatii, mtakuwa hamna maarifa juu ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Pepo sisi maarifa yetu ni kulitoa tu, litoke liondoke, sio kutii maagizo yake ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa walio na maarifa huwatawala wasiokuwa na maarifa. Wakikuona huna maarifa, huna chochote, sasa kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hata kwenye vikao wanasema vikao vya ukoo wanatania watu, si ndivyo? Wakikuona huna kitu, ukitoa hoja hata kama ilikuwa na nguvu, inabidi mtu aiongezee pale ionekane imekazia, maana inaonekana wewe hauna nini kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha una kitu.
Amen.
Hakikisha una kitu.
Amen.
Hakikisha una kitu.
Amen.
Hakikisha una kitu.
Amen.
Haleluya. Hapokelee mtu hivi hivi, lazima anapokea mtu mwenye maarifa, maarifa ndani yake. Kwa jitahidi, inuka kupitia maarifa. Jifunze mara nyingi kanuni za Mungu. Hata asubuhi nilikuwa nakwambia kwamba mara nyingi sasa hivi makanisani ulokoleni humu, yani kwa makanisa ya lokole, watu wanaenda wanamwabudu Mungu, wanaenda kusali, ila hawamjui Mungu, hawana maarifa juu ya Mungu, hawana maarifa juu ya nani? Ndio maana wanaenda kiholela, kwa sababu hawamjui, njia zake hawazijui, neema zake hawazijui, baraka zake hawazijui, mfumo wake hawaujui, kwa hawana maarifa juu ya Mungu, ila kwenda wanaenda. Abiud aliwahi imba, sasa ukifanikiwa kumjua Mungu, mshukuru sana Mungu. Ukifanikiwa kuwa na maarifa na Mungu, umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uhakikishe unainuka kupitia maarifa. Maarifa na Mungu. Maarifa, Mungu yuko namna gani? Mungu anatakaje? Amen. Ushindi mkuu utakaowahi kuwa nao utakuja kupitia maarifa. Ushindi mkuu utakao kuwa nao, utakaopata kufanikiwa, utakuja kupitia maarifa, kupitia maarifa, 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 maarifa. Ndio maana hata serikali huwa inaajiri mtu kutokana na taaluma yake. Kupitia nini? Taaluma yake. Wanasema hivi, mtu ambaye taaluma yake Mungu alimuweka kuwa askari, akisomea mambo ya afya, kule atakuwa hana muda wa kuwakea wagonjwa, maana hobi yake ni ya kuwa askari. Sasa kule amevamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata serikali inaajiri mtu kupitia taaluma yake, maarifa yake alionayo. Ana maarifa juu ya nini? Unaomba kazi, unasema, unasomea nini? Au unamwambia mtu unasema, I said, nisaidie bwana kutafuta kazi. Anakuuliza, umesomea nini? Ndio maana sisi ambao hatujasoma, kazi yoyote ni halali kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yoyote ni halali kwetu kwa sababu hatuna. Sasa utasema unasubiri. Unasubiri nini sasa? Una cheti cha taaluma gani? Unasema ninasubiri kazi. Kazi gani? Sasa, mwenzetu umesomea nini? Mimi sijasomea chochote. Aya, alafu nasubiri. Sisi ambao hatujasoma, kazi yoyote ni halali kwetu, ila isiwe ya dhambi. Sema, sasa nitaenda kupanga pale kwenye mataa pale, wakipita wanaume na sasa niko hapa, niko hapa. Hiyo sio kazi. Huo ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni nini? Hiyo sio kazi bwana. Kazi yoyote sisi, iwe ni kwenye magogo tunaenda, si ndio hivyo? Iwe ni kwenye mirunda tunaenda, iwe ni wapi tunaenda, iwe ni tani yote. Alikuwa Baba Gresha akasema mara ya kwanza anaenda Tanwat kwenda kwenye magogo, tunabeba kuni zile, tunapanga meta. Nikaona gogo moja nikasema hili gogo siwezi kulibeba. Nikashangaa mwanamama mmoja anashika lile gogo.
Ambayo ni kubwa kuliko lile ambayo nimesema siwezi. Ameliweka begani. Sasa nikasema wacha nijikaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inuka kupitia maarifa. Ujue maarifa mengi yanahitajika katika ulimwengu huu. Amen. Maarifa yanahitajika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usipokuwa na maarifa utatawaliwa na kuongozwa. Kwa tunahitaji kuwa na maarifa. Ashukuriwe Mungu, sisi anatufungua na anatupa maarifa. Yaani kuokoka tu Mungu anaweka akili humo ndani. Hata ukienda kule watakuita kwenye vikao kwa sababu una maarifa ndani. Kuna kitu ndani. Una maarifa juu ya pepo, una maarifa juu ya majini mahaba. Sasa hivyo vitu ndo vinaharibu maisha ya watu huko duniani. Shetani ndo anaharibu maisha ya watu duniani huko, wala hakuna mwingine. Akimjaza mtu, akiingia ndani ya mtu ikawa roho mbaya, ndo atakufanyia figisu, atakufanyia mipango mibaya kukuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe sasa una maarifa juu yake ya kumshinda shetani. Sasa una maarifa, unaogopa nini? Unatembea tembea kifua mbele, maana umepata maarifa ya kukabiliana na nguvu za giza. Alikuwa anakusumbua mtu, una maarifa. Mungu anakupa maarifa. Sasa wewe mwanangu, tulia. Tulia. Anakutuliza. Sasa kwa huyo utafanya hivi. Unalala, unalala, unaenda kulala. Muda mwingine ulikuwa unawaza kitu fulani, unasikia unapata usingizi mkubwa, unaenda kulala, unaenda kulala, Mungu anaanza kusema nawe sasa, katika hilo jambo fanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda mwingine Roho Mtakatifu anawaambia watu waende wakalale ili aseme nao. Yaani muda mwingine unaweza kushangaa unasinzia hapa hapo unasinzia, alafu ndani ya dakika 5 umeshasinzia na kuota hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema na wewe, anakwambia. Kwa ndio maana muda mwingine ukianza ukisikia upo maeneo fulani umekaa, alafu unaanza kusikia usingizi, pata nafasi ya kupumzika. Huwezi jua, pengine Bwana anataka kusema na akupe maarifa juu ya jambo fulani, juu ya jambo linalokutatiza, kupe maarifa juu ya hilo. Lala usingizi, siogope. Utashangaa ndani ya dakika 5 unaibuka kama siku ile nipo naota nimeitwa kazini, nipigiwa simu na ofisi mbili, pigiwa simu, halo, naam, unatakiwa kuripoti kazini siku fulani. Ilivyokata ile, nitembea tumetembea tumetembea, shangana nyingine ya serikalini, halo, unatakiwa kuripoti kazini siku fulani. Nimekuja kuamka, kumbe nimelala hapa, nilikuwa na furaha ya usingizi. Kumbe nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kuna mazuri yanakuja huko mbele. Kwa kuna mazuri yanakuja, kuna mazuri yanakuja juu yako. Haleluya, haleluya. Inuka kupitia maarifa. Unatakiwa umtafute Mungu mara nyingi. Mimi sasa hivi hata simu hizi ziwasaidie kutafuta maarifa. Kutafuta maarifa simu hizo, sawa? Si unajaza kifurushi cha Halotel cha 1000 cha messages siku 30, message 10,000, unaishia tu kuchati chati vya kiholela tu. Yaani ndiwe ne, yani wewe uko mchatishe mtu, tuma hata kifungu cha Biblia wewe. Uliza hata mtu, tuma hivi kifungu gani cha Biblia ni kizuri nisome hapa. Hutaki kutafuta maarifa. Hutaki kutafuta maarifa. Tafuta maarifa, umjue Mungu zaidi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakaponijia. Kupitia kumjua Mungu ndipo mambo yanapokuja kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Usipomjua Mungu ni hatari. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na. Usipomjua Mungu amani haipo. Amani hiyo haipo hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa wale walio na maarifa huwakandamiza na kuwadhulumu watu wasiokuwa na maarifa. Huwakandamiza watu wasiokuwa na maarifa, wenye maarifa. Mimi nimeshuhudia hata kipindi kile wanatatua migogoro ya ardhi. Tunaona huyu alikuwa na hati miliki na mwingine na hati miliki. Unaanza kujiuliza ilikuwaje wana hati miliki moja, kiwanja kimoja, kila mtu ana hati miliki. Huyu alikuwa na maarifa akatengeneza hati miliki sawa sawa na ile ile.
Kwa akaenda kwa sababu ana hela akatumia. Unaweza kuwa na halali na kiwanja, walio na maarifa wakaja wakakichukua hivi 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 hivi, unaona. Kwa walio na maarifa na elimu huwakandamiza wasiokuwa na maarifa, wanakandamiza. Ndio maana mapepo yanakandamiza watu wasiokuwa na maarifa na Mungu, yanawakandamiza. Ila kisha kuwa na maarifa nakaa mbali. Hata hao ambao wana maarifa, wana elimu, wanaogopana wao kwa wao. Sisi ambao hatuna ndio wanakuja wanatukandamiza. Haya, wana wanakuja wanatuomba kula, sisi huku tunawapa na kuwapa huko, tunakaa wanatukalisha kwenye jua we kuanzia saa 8 we, hatuna maarifa, tunakaa. Anakuja saa 11. Tuna maarifa kweli hapo? Yeye ameendelea shughuli zake huko, anaendelea, mmekalishwa we, sio kwa na maarifa, hatuna shughuli za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunawapatia, nenda kale, na mwingine anampa na ng'ombe kabisa. Wakati umempa kula, kunaitwa kula kale huko, unamwongezea na kuku, afu yeye anakununulia kilita cha ulanzi, ile unampeleka nafasi za kukalia viti vya kunesa. Oh, natembea huku ndala zimekatika, zimefanya nini, katu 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 katu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walio na maarifa wakandamiza wasiokuwa na maarifa. Mapepo wakandamiza wasiokuwa na maarifa na nguvu za Mungu. Inatakiwa ujitahidi utafute na ujue nguvu za Mungu zinatenda kazi kwa namna gani. Usiishi kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kiholela, wewe ni mlokole, utakandamizwa na mapepo kwa sababu yatakuwa na hauna maarifa. Yule tukiingia pale hamna chochote, tukiingilia pale hamna chochote, tukiingilia pale hamna chochote. Yaani poya, mlango uko wazi, yaani kila kona hauna maarifa. Tukiingia pale ni sawa, kwa yule kaka anapenda sana wasichana, sasa peleka kasichana kazuri kazuri, kumbe ni kawakala ka kutoka kuzimu, wamekategeshea tu, kanakuja kanakaa, ehe, sasa nimepata huyo hapa. Kumbe wanaelewa udhaifu wake yule ni wanawake, pelekea huyo hapo. Sasa yule mwanamke hana hela, peleka bosi mwenye hela, peleka bosi mwenye hela. Yule mwanamke akifika pale, haya we, kisha fika tu mwenye hela, udhaifu wake umeshaisha tu pale. Anakuja mtu anasema ehe, oh, ila wewe hukustahili kuishi hivi wewe. Nakuja hukustahili kuwa hivi, unatakiwa wewe uwe na maisha fulani fulani hivi ya design fulani hivi. Kwa linakuja unasema ah, ila kweli unatoka hapo, hata kama ulikuwa na ubishibishi unaenda nyumbani, kwa sababu hilo ni pepo linaanza kuzungumza sasa na wewe kwenye akili unapopumzika. Yaani unapopumzika tu kwa kupokea tu ya maneno hivi, amenionaje jamani, hivi kweli? Unachukua na kioo pale, kumbe ni shetani ripo kwenye mission linatembea. Wala uzuri hauna kama leo usema huo, upo kawaida tu, ila ni shetani anakupamba tu ili akuingiza kwenye 18. Kwa shetani huwakandamiza wasiokuwa na maarifa na neno la Mungu, wasiomjua Mungu ipasavyo. Atakupoteza, afu kisha kutumia anakuacha. Unampigia sema, hey, bwana nina mimba yako, anasema usinijue kuanzia sasa hivi. Hivi mimi nina hadhi na ya kutembea na wewe? Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Unasema sasa itakuwaje? Sasa utajua mwenyewe, unaniuliza mimi. Sasa mimi nipo. Shetani tunasema hivi, hata asubuhi tumezungumza kwamba hakuna jambo tutakalolifanya la ibilisi lisikuwa na matokeo mbele. Kila jambo lina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila jambo lina nini? Wema una matokeo yake, ubaya una matokeo yake. Hata kama huoni sasa hivi, utaona mbele. Amen. Sasa kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13, Isaya 5:53 anasemaje pale? Kwa wale walio na maarifa wakandamiza na kuwadhulumu watu wasiokuwa na maarifa. Shetani huwakandamiza na kuwadhulumu watu wasiokuwa na maarifa. Unajitahidi, unapata vitu vinatumika, vinaishia kwenye ulevi, vinaishia kwenye ukahaba, vinaishia kwa wanawake, vinaishia kwa wanaume. Kuna wanawake wanahonga wanaume, vinaishia tu huko, unakuwa huna chochote. Kwa shetani huwakandamiza na kuwatawala wasiokuwa na maarifa na Mungu. Anasemaje Isaya 5:13?
Oho, hajafika mtu.
Nasoma Biblia ya Neno. Kwa hiyo watu wangu wamekwenda uhamishoni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Watu wao wenye vyeo watakufa kwa njaa, na watu wao wengi watakauka kwa kiu.
Wamechukuliwa kwa sababu hawana nini? Maarifa. Kwa shetani huwachukua watu wasipokuwa na maarifa, atapeleka kwenye ulevi, atapeleka kwenye ukahaba na kuwa malaya wa kupitiliza, kupindukia, mpaka shetani mwenyewe anakuwa anashangaa, hivi huyu imekuwaje huyu? Kwa shetani atawapeleka watu utumwani, anawapeleka utumwani kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia wazi kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kupitia njia ya kukosa maarifa. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Isaya amesema huchukuliwa kwa kukosa maarifa. Hosea anasema kwa kukosa maarifa wanapelekwa, wanaangamizwa. Kumbe yupo mwangamizaji. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea anasemaje pale?
Hosea 4:6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Mathayo 22:29. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wake, watu waliookoka, walokole, wacha Mungu wanaangamizwa. Mungu analalamika, watu wangu hawa shida yao ni kukosa maarifa. Mimi nimewakomboa, ila tatizo hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje pale?
Yesu akajibu akawaambia, wapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Wala uwezo wa Mungu. Watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hawajui kwamba Mungu ana nguvu ya kushinda nguvu za giza. Hawajui ya kwamba Mungu huwa anabariki. Hawajui ya kwamba Mungu huwa anainua. Hawajui kwamba tukienda ibadani tunafunguliwa. Asiyekuwa na maarifa, ibada si chochote kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kitu cha ziada kwake. Huyo hana maarifa na neno la Mungu wala nguvu za Mungu, hana maarifa juu ya vitu. Kwa hiyo anasema hivi, mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Unaona watu wanavyopotea? Na Hosea anasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa juu ya jambo fulani, basi umeshafungwa. Aliwahi kusema mhubiri mmoja alihubiri hapa hapa, katibu wetu mstaafu, anasema hivi, maarifa ni ufunguo wa kufungulia jambo. Sawa eh?
Amen.
Sawa eh? Maarifa ni ufunguo wa kufungulia nini? Jambo. Amen. Amen.
Amina.
Maarifa ni ufunguo wa kufungulia
jambo.
Nikamwambia mtu mmoja nikasema hivi, sasa kwa sababu wewe unataka ufike mbali, fanya hivi, ukipata ajira mshahara wako wa kwanza wote usiguse hata 100. Bwana Yesu asifiwe. Ila hivi sasa ni vya ndani, siwezi kuzungumza vyovyote. Amen. Hebu tuachane na hayo, maana nikikuingiza huko nitakuhamisha kabisa. Utajua ni upigaji, si ndivyo? Sasa tuhame hapo. Amen. Kwa maarifa, ukijua maarifa juu ya jambo fulani ni ufunguo wa kufungulia hapo na kuingia. Utakuwa unaingia na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kwa sababu una maarifa, na maarifa ni ufunguo wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo unaweza ukawa na juhudi nyingi za kumtafuta Mungu katika jambo fulani, lakini ukawa si katika maarifa, ukajikuta tu ni kama unajichosha bure. Kitabu cha Warumi 10:2. Unaweza ukawa na juhudi nyingi za kumtafuta Mungu, lakini usiwe katika maarifa. Ndio maana watu wengine nawaahirisha. Sasa, unaombaje? Badilisha mfumo wa kuomba, acha kukemea. Maombi ya kufunga usitumie muda mwingi kukemea. Tumia muda mwingi kujenga wewe na Mungu, si ndivyo? Maombi ya kufunga usitumie muda mwingi kukemea. Maombi ya kufunga na kuomba, muda wa kukemea ni wa kufunga mamlaka tu za giza zisizuie maombi yako kupenya kwenda mbinguni. Ila muda mwingi ni wa urafiki na Mungu, kutengeneza na nani? Na Mungu. Muda mwingi wa wewe maombi hayo ni ya kutengeneza urafiki na Mungu. Muda mwingi upatane na Mungu, uwe karibu na Mungu, maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini? Katika Bwana. Kwa kuwa hodari ni kutengeneza na Bwana muda mwingi, tengeneza na Bwana muda mwingi. Sio muda mwingi unatumia kufanya nini? Kukemea. Kukemea si unakata, si ndivyo? Kuna mtu ananoaga, nikwambia hata siku ile nikakutolea mfano. Kuna mtu ananoaga shoka na kukata muda huo, yaani ananoa na kukata. Haiwezekani. Kuna muda wa kunoa, kuna muda wa kwenda kukata. Tumia muda mwingi kukaa na Mungu ili utumie muda mfupi kukata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumia muda mwingi kunoa silaha yako ili ukatumie muda mfupi kuangusha mti, kuangusha kisiki kinachokuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tumia muda mwingi kuwa na maarifa na Mungu ili ukawe na muda mfupi kuangusha Goliathi anayekusumbua. Amen. Amen.
Amen.
Daudi alikuwa na maarifa na kwamba nina uzoefu na kombeo. Hakuwa na uzoefu na bunduki wala mkuki, ila alikuwa na maarifa na nini? Na kombeo, na hakukosa. Sawa, unakuja, subiri. Mimi ni mzoefu katika hili, nina maarifa katika hili. Kama vile viminyama vile vidubu na visimba ambavyo ni vikatili nani? Je, binadamu ambaye tunazungumza naye? Binadamu tunazungumza naye anayekuja kwa maana simba na dubu wanakuja wanaweza akakurukia. Sasa binadamu anakuja na pengine mnapigishana story kwa. Sasa wewe hutaniweza. Naona sasa wewe hutani. Simba na dubu hawana majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Ni kurukia tu. Kwa akasema binadamu ambaye anazungumza na naweza kasimama na hapa mkaja mkaonyeshana vichwa tu mkapigana vichwa na sasa wewe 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 wewe. Kwa jitahidi kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje Rumi pale?
Kwa maana anawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maombi. Sio hoja. Hoja ni katika maarifa. Ibada sio hoja. Hoja ni katika maarifa. Kuimba kwaya sio hoja. Hoja ni katika maarifa. Kuhudhuria mikutano sio hoja. Hoja ni katika maarifa. Kuhudhuria mkesha sio hoja. Hoja ni katika maarifa. Unaombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipi, umedua? Umekata tamaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa wana juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Ni kiholela. Ni kiholela. Kwa Mungu inatakiwa ujae maarifa mengi. Mtafute kwa maarifa. Maarifa yajae kwa wingi. Maarifa yawe mengi unapomtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yajae kwa wingi. Maarifa yawe yanazidi. Uwage unajua. Ukiwa na upako unahitaji pia kuwa na maarifa. Kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vyote unatakiwa uwe na nini? Navyo. Neno la maarifa, neno la hekima. Unahitaji kuvuka sehemu fulani, unahitaji maarifa. Hakuna mtu ambaye anaenda kuvuka daraja, anaona hii daraja hili limevunjika upande huku, kama ana maarifa aweze kukanyaga kuliko vunjika, lazima. Alafu anaona huku ndo kugumu, ndo anapita huko, si ndivyo?
Amen.
Ana maarifa juu ya hiyo. Kwa lazima uhakikishe unaenda sawa sawa na vile inavyotaka.